Chapa mguu, Nenda.
Fungo.
Chapa mguu, nenda.
Haya, mfunge moja kwa moja. Wazi.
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 Awi.
Awa.
Awa.
Awi.
Wazi.
Tuna mambo matatu hapa ya kuzungumzia. Jambo la kwanza ilikuwa ni kufungua kikao, na tayari tumekifungua kikao chetu, kiko huru kwa ajili ya ajenda, tutajadili kwa kuonyosha mikono. Ajenda ya pili ilikuwa kupata taarifa ya matembezi ya Azimio la Arusha yatakayofanyika tarehe 7 na kumalizika tarehe 13. Mgeni rasmi wa kufunga maadhimisho hayo atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yataanzia Mwanza, yanahitimishiwa Butiama kwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa pamoja lazima tulijadili hilo tufikie mwafaka. Na jambo la tatu ilikuwa kupanga mikakati yetu ya matembezi ya amani yatakayokuwa yamebeba taswira nzima ya mikakati ya maandalizi ya ulinzi wa viongozi wetu wa chama na serikali katika wilaya hii ya Tarime, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaenda kwenye uchaguzi wa vyama, kinaenda kwenye uchaguzi wa chama. Kwa tafasiri yake lazima sisi kama vijana tuhakikishie wote viongozi wetu wa chama, matawi, kata, wilaya, mkoa ndani ya wilaya hii ya Tarime wanakuwa salama salimini kabisa. Kwa lazima tujiweke vizuri, tujiweke safi, kwa sababu muda wowote, wakati wowote filimbi inapulizwa na tunaingia kazini. Wazi? Wazi. Jambo la tatu la mwisho, jambo la tatu. Jambo la nne. Jambo la nne tunataka kuzungumzia mustakabali mzima wa vijana wetu wanaofikiria kuwa sasa wako tayari kupata nafasi katika uongozi wa sehemu mbalimbali. Maana kuna watu humu bado wanatoka kwenye chipukizi, wataenda sasa kwenye wenyekiti wa vijana, watatoka kwenye vijana, wataenda kwenye chama. Ni lazima tujue miiko na tafasiri nzima ya kanuni ya umoja wa vijana, kwamba ni nani anapaswa kuwa kijana kuchukua nafasi fulani, ni nani anapaswa kuwa sehemu fulani kuchukua nafasi fulani. Tafasiri yake ni lazima tuifahamu sasa. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wenzangu, tunapoenda kuanza kujadili ajenda hii kwa pamoja, ajenda kuu ambayo tunaona tunaweza kujadili kwa dakika chache ili tuweze kuendelea na mazoezi yetu na mipango yetu ni ya kwa pamoja, ni ya kupanga siku na namna gani ya kuanza kufanya matembezi yetu ya kujiweka safi na wakati wote kwa ajili ya mwili kukakamavu kwa ajili ya uchaguzi wetu wa chama ndani ya wilaya yetu ya Tarime. Awi? Tumeelewana? Tunaenda kujadili kwa pamoja ajenda ambayo inaweza kutufanya kwa muda huu. Ya kwanza ilikuwa ni kupata taarifa ya matembezi hayo. Yataanza tarehe 7, yatamalizika tarehe 13. Wapi?
Mwanza, Butiama.
Tunaanzia Mwanza na malizikia wapi? Butiama. Kwa lazima tushiriki wote kama itakavyokuwa imewezekana, kama tutakavyopanga mipango kama viongozi wenu ndani ya wilaya, kama tutaweza kufika, tunaweza tukufika, kwa sababu tunakuwa tunatembea kwa kilomita 30, tunapumzika, kilomita 30 tunapumzika, kilomita 30 tunapumzika. Mpaka hizo siku tarehe 13 tutamalizikia wapi? Butiama. Kwa hiyo tutalipanga hilo vizuri kama viongozi wenu, tuangalie ni akina nani wanapaswa kufika huko, kwa sababu kuna mchango ambao una kila fomu unahitaji mshiriki mmoja awe na shilingi 40,000. Sawa sawa. Kwa hiyo tutatengeneza fomu hizo ambazo tayari tumeshatumiwa na viongozi wetu, tutaziweka hapa kwenu, tutawapatia wanaoweza kuweza kufanya hiyo zoezi ili kuweza kufanya matembezi hayo.
Majina anaitwa Daniel Boki Rioba alimaarufu Dani Msimamo, ni mkufunzi wa vijana wa itifaki na chipukizi ndani ya wilaya yetu ya Tarime. Tupo hapa kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya matembezi na kumuunga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kila anachokifanya chochote katika nchi yetu, kumuunga si kama vijana tuko pamoja naye popote alipo, si vijana tupo. Lakini si kazi yetu ni kuwalinda Wa viongozi wa chama na serikali. Kwa hiyo tuna hakika tutasimamia uchaguzi vyema ndani ya chama chetu, watu wasihofie na hamna mtu yoyote anaweza kaingilia kwa ajili ya kuvuruga uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi vijana tupo, vijana itifaki, na hususan wilaya Tarime tuko imara, na wanajua Tarime ni imara kama Mara. Kwa hiyo tuko pamoja na mwenyekiti wetu wa vijana wa wilaya Godfrey Francis almaarufu Konki, pia na Pascal Emi Mkapa ambaye ni katibu itifaki na chipukizi.
Kwenye swala la uchaguzi, umoja wa vijana tumejipanga ipaswavyo. Kwa yeyote yule ambao anatarajia kufanya fujo au kuvuruga uchaguzi ndani ya chama, sisi umoja wa vijana tutadili naye ipaswavyo kwa lolote lile. Kwa niwahakikishie wanaotaka nafasi kwenye jumuiya, kwenye chama wajitokeze kwa wingi, hasa hasa vijana. Vijana wajitokeze kwa wingi, na wito wangu wa vijana wajitokeze kwa wingi kuomba nafasi.
Kwa majina naitwa Remi Pascal Mkapa, katibu wa hamasa na chipukizi wilaya ya Tarime, lakini pia ndio kaimu katibu wa vijana wilaya hii ya Tarime. Nawashukuru sana vijana wenzangu wilaya hii ya Tarime kwa uitikio ambao tumejipangia sisi wenyewe, ambao tumewakisha tutakaofanya katika uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Tarime. Kupitia jogging hii tunaenda kuifanya sisi kama vijana wa Tarime, na tamko letu tulikuwa tumeliahidi kulisema kwamba ni ulinzi, tuko tayari kufanya ulinzi wa chama na serikali, kwa maana viongozi wetu wa serikali na chama, hasa hasa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tuko tayari kwa lolote lile sisi kama umoja wa vijana wilaya ya Tarime kumsemea na kusema ya kwake aliyofanya mazuri, maana aliyafanya ni mengi, tunayafahamu, tuko tayari kuyaeleza na tumwahidi katika uchaguzi unaoenda kufanyika tutapatikana viongozi safi safi kabisa, ili 2025 tuende naye pamoja kwa mafanikio aliyoyaandaa. Lakini pia niwaeleze tu vijana wenzangu ndani ya wilaya ya Tarime, wale wenye nia bora ya kugombea wote wakagombea, kwa sababu chama hiki sio chama cha mtu, ni taasisi. Kwa kila mmoja mwenye sifa akachukue fomu. Kwa nini? Kwa sababu sisi vijana tumeshajipanga kuhakikisha wale wote watakaokuwa wanataka kupotosha au kuvuruga uchaguzi wetu wa Chama cha Mapinduzi tutadili nao kweli kweli. Pia niwaalike wananchi wote na wana CCM wa wilaya ya Tarime, hivi karibuni tutakuwa na matembezi ya amani ya maandalizi ya uchaguzi wetu wa ndani ya chama yatakayoongozwa na vijana wetu itifaki wa wilaya ya Tarime chini ya wakufunzi wetu. Tumejipanga kweli kweli. Hivi soon tutawapa tarehe ya lini tunafanya matembezi hayo, na tunawaalika karibuni sote tutakapokuwa tumewapeni hiyo tarehe.